Hii ni TanAfrica TV kutoka jijini London nchini Uingereza.
Habari Afrika, habari Tanzania, habari Afrika Mashariki, habari duniani kote. Mimi ni Simon Mzwana kutoka TanAfrica TV inayokuungurumishia matangazo haya kutoka jijini London nchini Uingereza. Habari kubwa tuliyokukusanyia leo inayohusu jeshi la uhamiaji na yanayoendelea humo ndani mara baada ya kupata tuhuma ambazo zinawahusu. Karibu sana uendelee kuwa nasi
hapa hapa TanAfrica.
TanAfrica ilikutana na taarifa iliyosheheni wingi wa huzuni, lakini tofauti na hapo iliyonyoshea kidole jeshi la uhamiaji nchini Tanzania katika eneo la Arusha pasipo kumwacha salama kamishna mkuu wa jeshi ama idara hiyo ya uhamiaji. Aliyetoa taarifa hiyo ndiye ambaye tuko naye hapa studio siku ya leo, na tungependa kujua mengi zaidi kulingana na kile alichoweza kukitoa ama zile tuhuma alizozielekeza kwa kamishna mkuu wa jeshi la uhamiaji Tanzania. Naam, kwanza ni kukaribishe kwa unyenyekevu mkubwa ndugu Peter ama wakili Peter Madeleka, na moja kwa moja Watanzania wanataka kufahamu kuhusiana na taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonekana chanzo chake ni wewe ukinyoshea kidole idara ya uhamiaji. Nini nyuma ya taarifa hii? Je, ina ukweli na ni wewe ndiye ambaye umefikia hatua ya kufanya hivi uliyesambaza taarifa hii, ama ni taarifa za uzushi tu? Karibu.
Nakushukuru kaka Simon kwa swali zuri. Ni kweli hizo taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni za kwangu, nimeandika mimi kwenye ukurasa wangu rasmi, na nimeandika baada ya kuchoshwa na tabia za uonevu na ukiukwaji wa haki za binadamu ambao tumefanyiwa mimi na mke wangu na idara ya uhamiaji.
Ndio. Ndio.
Na historia ya mahusiano haya mabaya kati ya sisi, kwa maana ya mimi na mke wangu na idara ya uhamiaji, ilianza mwaka 2017 baada ya viongozi waliokuwa viongozi wa idara ya uhamiaji mkoa wa Arusha kupeleka taarifa kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji ambaye ni Dr.
Ndio.
Anna Peter Makakala kwamba mimi na mke wangu ambaye wakati huo alikuwa ni mtumishi wa idara ya uhamiaji mkoa wa Arusha kwamba tunaihujumu idara ya uhamiaji. Sasa zile taarifa zilipelekwa katika namna ya majungu, na mimi kama wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania nikaona nikiziacha hizo taarifa ziendelee kuwa katika hali ya majungu itakuwa si sawasawa hata katika utendaji wangu wa kazi. Kwa hiyo nikaamua kuandika barua rasmi kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji na nikaikopi hiyo barua kwenye mamlaka zingine za nchi kueleza namna ambavyo mimi sihusiki na hujuma kwa namna yoyote ile dhidi ya idara ya uhamiaji.
Ndio.
Sasa baada ya hapo mahusiano yakawa mabaya sana. Mke wangu akahamishwa kutoka mkoa wa Arusha akapelekwa Manyoni, na hakutakiwa kuondoka huko Manyoni bila kujali kwamba pia ana majukumu ya kijamii, kwa maana ni mke wa mtu na ni mama wa familia.
Ndio.
Kwa hiyo uhamisho wake haukuzingatia yote hayo isipokuwa tu kazi aliyokuwa akiifanya.
Naam, labda kabla ya kuendelea na swala la uhamisho, Watanzania wangetaka kutolewa tongotongo kwanza kufahamu majungu ambayo yalikuwa yanazungumzwa ama yanayofanyika ni yapi haswa ambayo unayalenga hapa?
Sasa ni kwamba mke wangu anatumia nafasi yake kama mtendaji wa idara ya uhamiaji kuniletea mimi wateja kama wakili, kitu ambacho ni upotoshaji, kwa sababu idara ya uhamiaji na sasa hivi ni jeshi, kazi yake ni kuwatafuta wale wageni wanaoingia Tanzania kinyume na sheria.
Ndio.
Kwa hiyo wakiwapata wanawashtaki. Sasa sio kazi ya idara ya uhamiaji kumtafutia huyo anayeshtakiwa wakili. Yaani mtuhumiwa wa uhamiaji hatafutiwi wakili na idara ya uhamiaji. Ni jukumu la huyo mtuhumiwa kutafuta wakili anayemtaka yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa inawaumiza baadhi ya watendaji wa idara ya uhamiaji kuona kwamba mimi nakuwa mtetezi wa hao ambao wao wanawatuhumu kwamba wameingia nchini bila kufuata taratibu za uhamiaji za kisheria. Sasa nikasema huo ni upotoshaji, kwa sababu kwanza kila mtu yeyote katika katiba yetu anakuwa anahesabika kwamba hana hatia mpaka atakapotiwa hatiani bila kujali tuhuma ambazo zinamkabili.
Ndio. Haswa.
Na hiyo ipo chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba. Lakini kila mtu anayo haki ya kuwakilishwa na wakili mahakamani kwenye mashauri mbalimbali ambayo yanamkabili. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kosa lolote lile mimi kufanya kazi ya uwakili kumtetea mtuhumiwa wa makosa yoyote yale, isipokuwa naona kulikuwa kuna wivu tu kwamba kwa nini tunafanya kazi ile, na pengine labda kwa maoni yao zilikuwa zinatulipa vizuri.
Wakati wanaleta majungu haya, swali langu la kwanza, je, unao ushahidi wa kushikika wa hiki kilichokuwa kikisemwa dhidi yako? Lakini swali
Ndio.
la pili ni kwamba hawa ambao wameleta haya ambayo yanaitwa ni majungu, walileta wakiwa tayari na tangible evidence inayoweza kuthibitisha kauli yao, yani hawa uhamiaji dhidi yako.
Hawakuwahi kuthibitisha hayo ambao walikuwa wameyapanga kuyafanya. Na ndio maana utaona katika mazungumzo yangu mimi na wewe huko mbele, baadhi ya maswali unayoniuliza utakuta majibu yake yako mbele huko.
Ndio.
Sasa baada ya mke wangu kuhamishiwa idara ya uhamiaji wilaya ya Manyoni, hakutakiwa kuondoka kule. Na bahati mbaya mwaka 2018 mimi nilipata tatizo la miguu, nikawa naumwa miguu. Kwa hiyo ilibidi mke wangu awe anakuja mara kwa mara kunisaidia kama mke. Sasa hilo nalo likawa ni shida. Na kila alipokuwa akiomba ruhusa akawa ananyimwa. Kwa kuzingatia hali ya kiafya niliyokuwa nayo, nisingeweza kubaki mwenyewe. Kwa hiyo ilibidi mke wangu aamue kuacha kazi. Akaacha kazi, akarudi nyumbani Arusha kuja kujisaidia. Hilo nalo alikuwapendeza hao watu, kwa sababu tulishajua kuna mipango ilikuwa imewekwa ya kumfukuza kazi. Kwa hiyo ni kama vile aliwawahi baada ya kuwa ameijua hiyo mipango yao. Na hii mipango ilikuwa inaratibiwa na kamishna jenerali wa uhamiaji Anna Makakala. Na yasema haya kwa uwazi kabisa, na niko tayari kwa gharama yoyote ile, kwa sababu baada ya tukio lile tulitungiwa kesi ya uhujumu uchumi, mimi na mke wangu, tukakaa gerezani mwaka mmoja na miezi 7, kwamba tulikuwa tunajishughulisha na utengenezaji wa visa haramu za kugushi, tunawauzia wageni, ndio maana tulikuwa tunapata kipato. Kwa hiyo tulikaa gerezani mwaka mmoja na miezi 7 kwenye magereza mawili tofauti. Gereza la Segerea tulikaa miezi 7 na gereza la Arusha tulikaa miezi 11 na siku 13. Unaona? Baada ya hapo tukawa huru, na tulipotoka huru tukayaeleza haya mambo kwa uwazi kabisa kwamba hatuhusiki na mambo yoyote yale ya kihalifu, isipokuwa ni chuki binafsi alionayo Anna Makakala kama kamishna jenerali wa uhamiaji, na hajawahi kukanusha haya popote pale. Na sisi tunakusudia kwenda mahakamani kwa ajili ya kuweza kutafuta hiyo haki. Hata kama hatutaipata, kitu tutakuwa tumeweka kumbukumbu sawa sawa kwamba tumekwenda mahakamani kwa ajili ya mambo haya.
Ni habari ambayo inasikitisha sana sana. Lakini sasa baada ya haya yote na mama baada ya kuacha kazi, nini kilifuata?
Baada ya kuacha kazi sasa ndo tukatungiwa mashtaka ya uongo. Ilikuwa ni tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 2019 tukakamatwa. Mimi nikakamatwa nikiwa Dar es Salaam, yeye mke wangu alikamatwa akiwa Arusha. Tukashtakiwa kwa kuhujumu uchumi. Kwa maana kwamba tulitakatisha fedha ambazo tulizipata kwa kutengeneza visa feki ambazo tulikuwa tunadaiwa kwamba tulikuwa tunazitoa kwa wageni, na visa zile zilikuwa zina thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 400, kitu ambacho hakikuwa kweli. Hakikuwa kweli hata kidogo, na hata siku moja haijawahi kuthibitika popote pale kwamba hizo visa sisi tuliwahi kufanya hiyo biashara ama la. Kwa hiyo ilikuwa ni chuki binafsi tu kwa sababu ya mamlaka alionayo yeye Anna Makakala kama kamishna jenerali. Kwa hiyo baada ya kutoka gerezani ndio.
Awali
Kisheria, unapompeleka mtu mahakamani, kitu cha kwanza unachotakiwa kuthibitisha ni kuwa na ushahidi wa kushikika na ushahidi unaoweza kushawishi mahakama katika kuweza kumtia unayempeleka mahakamani hatiani. Je, idara ya uhamiaji Tanzania walipoamua kukupeleka wewe mahakamani na kukushtaki kwa makosa waliokushtaki, je, Walikuwa na ushahidi wa kushikika dhidi ya madai yao dhidi yako?
Hizo kesi ambazo walinifungulia walizifungua kwa nyakati mbili tofauti. Kesi ya kwanza ilifunguliwa mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2019, na ikaja ikafutwa kama ilivyofutwa kesi ya Mheshimiwa Mbowe, ikafutwa tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2020, ikafutwa tu bila, hawana ushahidi, wakaniachia huru. Na baada ya kuniachia huru, kwa sababu serikali ilikuwa tena haina namna ya kuendelea nayo mashtaka, wakanikamata tena wakanipeleka Arusha, wakanifungulia mashtaka kama yale yale ambayo nilifunguliwa Dar es Salaam. Lakini safari hii hayo mashtaka yaliisha baada ya kulazimishwa kufanya plea bargaining ili niweze kuachiwa. Kufanya plea bargaining haikuwa on merit. Hakuna ushahidi uliletwa mahakamani kuonyesha kwamba visa zenyewe ndio hizi nimekamatwa nazo na nimefanya hivi na hivi na hivi. Hakukuwa na huo ushahidi, na kumbukumbu ziko mahakamani. Na swala hili nimeshalieleza katika majukwaa tofauti tofauti zaidi ya mara moja.
Kwa hiyo kwa maana nyingine kamishna huyu anatumia madaraka yake vibaya.
Anatumia madaraka yake vibaya, na kwa sababu mamlaka zilizomteua hazijaweza pengine kupata taarifa hizi, ama kama imepata hajachukua hatua kufanya uchunguzi. Kwa sababu mimi niko tayari na nilishasema wazi kwamba kama itahitajika kutoa ushirikiano kuonyesha namna gani mimi nahusika na haya mambo, niko tayari, lakini hawajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo anatumia madaraka yake vibaya tu.
Unayo mawasiliano ya ndugu Anna Makakala?
Sina mawasiliano yake. Kwa hiyo niwe na namba yake ili anisaidie kitu gani, mtu ambaye alishawahi kunisingizia kesi na nimetoka hadharani nimezungumza, alinisingizia, na kama ana ushahidi atoke aseme. Na kama anao ushahidi mbona mahakamani hakuleta huo ushahidi? Sasa mke wangu ameacha kazi, na kwa mujibu wa taratibu zetu za sheria za utumishi wa umma hapa Tanzania, kuna haki ambazo mtumishi anatakiwa kupewa baada ya kuwa ameacha kazi. Moja kati ya kitu ambacho kinapaswa kuzingatiwa na mwajiri ni kama mtumishi huyu anayeacha kazi anaidai serikali kwa namna yoyote ile. Inawezekana kuna malimbikizo ya fedha za likizo, kuna malimbikizo ya fedha za uhamisho ambazo pengine ulifanyika kutoka mara sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama hakuwahi kulipwa, inabidi alipwe wakati anaacha ile kazi. Lakini kuna fedha za mizigo kwamba mtumishi anapoacha utumishi wake lazima arudishwe kule alikozaliwa. Unaona?
Ndio.
Sasa hivi kufanyika, na leo tunazungumza ni takriban miaka 3 imepita tangu mke wangu aache kazi, lakini hakuna kinachofanyika katika kuhakikisha kwamba hizo stahiki zake ambazo ni madeni ya nyuma aliyokuwa anayadai halali kabisa, ila serikali haikuwa na hela kwa wakati ule, wanashindwa kumlipa kwa sababu tuna ugomvi binafsi.
Ndio.
Wala huu ugomvi hauna maslahi kabisa, maslahi ya umma, ni ugomvi binafsi tu. Ndio.
Naam, kwa wewe ambaye unaingia sasa hivi kwenye luninga yako, mbele yako ni Peter Madeleka, wakili huyu, ambapo tulipata taarifa zake kwenye mitandao ya kijamii, nasi tukaamua kufanya naye mazungumzo ili aweze kueleza kinagaubaga ni kipi ambacho kinamsibu kati yake yeye pamoja na idara ya uhamiaji Tanzania. Umetueleza hapa ya kwamba uliwekwa ndani na ukafunguliwa mashtaka, lakini baadaye mashtaka yale yakatupwa na ukaonekana kwamba hauna hatia na uliachiwa hivyo huru. Je, ulipata muda wa kudai fidia? Na upande wa pili tumeyashuhudia mambo haya ya watu kupelekwa kufunguliwa mashtaka na baadaye kuachiwa. Tumeyashuhudia kwa Rugemalira na baadaye tukaja tukaona juzi hapa likatokea pia kwa bwana Mbowe. Vipi swala la fidia katika upande wa kisheria? Maana tumeshuhudia makosa haya yakifanywa na serikali yetu kwa kipindi kirefu. Swala la kisheria, sheria zinasemaje kuhusiana na swala la fidia?
Kaka Simon, nakushukuru kwa swali zuri. Tuna sheria zipo ambazo tumeziandika kwenye vitabu vyetu kwamba pale ambako mtu anakuwa ameshtakiwa kwa hila, kwa maana kwamba mashtaka yale yanashindwa kuthibitika mahakamani, sheria inataka mahakama itoe amri mtu huyo au watu hao waweze kulipwa fidia kwa madhila yote ambayo wanakuwa wameyapata kutokana na mashtaka hayo ya hila. Sasa kuwa na sheria ni jambo moja, sheria hizo kuheshimika kwa maana ya kutekelezwa kama zinavyopaswa kutekelezwa, hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo kuna changamoto sana katika sheria zetu, na hasa pale mashauri kama hayo yanapoihusisha serikali, kwa maana serikali ilipe fidia. Kwa hiyo Bado kuna kazi kubwa ambayo inahitajika kufanyika katika mfumo wa haki jinai ili kuhakikisha kabisa kwamba sheria zile ambazo zinazungumzia fidia kwa watu ambao wanashtakiwa kwa hila wanalipwa fidia kwa kupotezewa muda, kwa kupitia mateso mbalimbali wakati wa mchakato wa hayo mashtaka ambayo mwisho wa siku yanaisha tu kienyeji bila kuzingatia sheria. Kwa hiyo sheria ipo kwa kujibu swali lako, lakini sheria utekelezaji wake ama kwa namna ambavyo inafanya kazi ili kuweza kuleta tija kwa waathirika wa matukio hiyo ya kesi za kubambika haifanyi kazi kwa kadri ambavyo watu wangetegemea ifanye.
Asante sana. Nini hatima ya sakata lako na uhamiaji?
Hatima ya sakata hili ni kwamba kwanza tumekwenda kwenye public court. Public court ndio mitandao ya kijamii. Tumekwenda huko kwa sababu moja, ni kufanya jamii iweze kuwa sensitized in terms of awareness, waweze kujua kwamba kuna mambo fulani huwa yanafanyika na huwa pengine hayasemwi. Kwa hiyo tunayaleta huku mtaani ili kila mtu aweze kujua, kwa sababu kwa umoja wetu tukiweza kufahamu kwamba mahala fulani kuna tatizo hili, tunaweza tukakaa tukakubaliana tuje na suluhisho lipi ili kuweza kurekebisha hayo matatizo yanayojitokeza huko. Lakini la pili, mimi ni mwanasheria kama unavyofahamu, na si tu mwanasheria wa kuwa na cheti na kuvaa suti, ni mwanasheria ambaye napenda sana kufanya litigation katika mazingira ambayo yanabidi kufanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tutakwenda mahakamani kuiomba mahakama itoe amri ili uhamiaji waweze kulazimishwa kwanza kutimiza wajibu wao kisheria wa kumlipa mke wangu stahiki zake za kisheria ambazo anapaswa kulipwa kama mtu ambaye aliwahi kuifanyia kazi serikali na hakulipwa kwa wakati husika. Kwa hiyo leo alipwe zile stahiki zake, kwa sababu ni fedha za umma na sio fedha za mtu yoyote. Kwa hiyo hizo ni hatua mbili tumechukua.
Sawa sawa.
Hatua ya kwanza tumekwenda kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kufanya kwamba umma mpana uweze kuelewa mahusiano yaliyopo kati ya sisi na idara ya uhamiaji, kwamba tuliwahi mpaka kusingiziwa kesi tukakaa gerezani tukaachiwa, na stahiki zetu, kwa maana stahiki za mke wangu, nazungumza zetu kwa sababu akishazipata lazima zilete kwenye familia.
Kabisa.
Zinakiukwa tu kwa sababu tu kuna mtu fulani ana mamlaka na hatuna mahusiano naye, na sio lazima sisi tuwe na mahusiano naye mazuri kwa sababu hana msaada wala faida katika maisha yetu, lakini yeye anapaswa kutimiza wajibu wake kama kiongozi wa umma, kuwatendea watu haki kwa mujibu wa sheria, na asipofanya hivyo tutakwenda mahakamani. Sitajali kama matokeo yatakuwaje huko mahakamani, lakini najivunia sana kuona kwamba swala hili linaibua mijadala katika jamii mbalimbali, watu wanakaa wanajadili.
Ndio.
Hii inanipa faraja kwamba swala hili linagusa maisha ya watu, linagusa akili za watu, ndio maana wanalijadili kwa uzito wake, whether positively au negatively, lakini wanalijadili swala hili, hawajaliacha lipite, hawajalidharau. Kaka Simon, hivyo ndivyo ninavyoweza kusema.
Asante sana. Nini neno lako la mwisho kwa Watanzania wanaokusikiliza?
Neno langu la mwisho kwa Watanzania wanaonisikiliza, kwanza wale walioko mamlakani watambue kwamba cheo ni dhamana, na wamepewa dhamana hiyo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi na sio kwa ajili ya kuwaumiza wananchi, na wasitumie mamlaka walionayo kwa ajili ya kutekeleza hisia zao binafsi, bali watumie mamlaka walionao kuwahudumia watu kwa kadri ambavyo nafasi hizo wanazozishikilia zinavyowataka. Lakini wito wangu wa pili kwa wananchi ni kwamba wasikae kimya pale ambako wanaona mambo hayaendi sawa sawa. Yako mambo mawili tu kaka Simon ambayo mwanadamu anaweza akapitia katika kudai haki. Anaweza akauawa, anaweza akafungwa. Haya yote kwa sisi ambao tunapambania haki tuko tayari. Kwa hiyo hata kama kuna mtu anadhani kwamba anaweza akatumia mamlaka yake kutuua, anaweza akatumia mamlaka yake kutufunga, sisi tuko tayari kwa lolote lile. Lakini tunataka hata siku tutakapoondoka kwenye dunia hii, majina yetu yaandikwe vizuri kwamba kuna jambo fulani tulilifanya kwa ajili ya haki za watu. Kwa hiyo hatuogopi kifo, hatuogopi jela, lakini tunachotaka kutimiza wajibu wetu kuhakikisha kwamba kila mtu anawajibika kuhakikisha jamii yetu ya Kitanzania inakuwa ni jamii ya haki, jamii ya amani na jamii inayoheshimu sheria. Asante sana.
Kutokea London, Uingereza, hatuna la ziada. Mimi ni Simon Mzwanda na hii ni TanAfrica TV. Karibu tukutane tena wakati mwingine.